Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Kamanda mkuu wa jeshi la Iran amesema kwamba sasa Israel imekuwa na uoga dhidi ya makombora ya Iran, makombora ya masafa marefu. Wakati Israel mpango wake ilikuwa ni kuhakikisha Iran isiyokuwa na nyuklia, sasa inataka Iran isiyokuwa na makombora ya masafa marefu. Hili linathibitisha kwamba Israel imeona nguvu kubwa iliyokuwa nayo Iran ukiachana na kuwa na makombora ya nyuklia. Sisi hatuna makombora ya nyuklia, tumetengeneza kwa kutumia teknolojia zetu za ndani makombora ya masafa marefu ambayo yanaweza yakatua eneo lolote katika Mashariki ya Kati na eneo lolote ambalo sisi tutaamua, anasema Jenerali Mousavi. Jenerali Mousavi amesema makombora ya Iran yalikata mikono ya maadui hadi wanaamua kuachana na mpango wa vita vyao ni baada ya kuona makombora ya Iran yanaenda kuangamiza Israel. Tungeweza kuiangamiza Israel kama walivyoangamiza ukanda wa Gaza, lakini sasa wakaona hali itakuwa ngumu zaidi. Marekani ikaingilia kati na kutangaza kusitisha mapambano. Sisi hatukutaka mapambano zaidi, lakini tulikuwa tayari kulipa kisasi ambacho hakuna ambaye angekuja kuamini Iran ni nchi ya aina gani, kamanda huyo wa jeshi la Iran amesema. Kamanda huyo amevisifu na kuvipongeza vikosi vya anga vya nchi hiyo kwa mashambulio madhubuti ya makombora katika vita vya siku 12 walivyofanya dhidi ya Israel mwezi uliopita na kuonya kwamba kosa lolote ambalo litarudiwa litakabiliwa kwa majibu makali zaidi. Kamanda mkuu wa makao makuu ya majeshi ya Iran, Meja Jenerali Abdurrahian Mousavi alitoa kauli hiyo siku ya Jumatatu alipotembelea vituo vya askari wa kikosi cha wanaanga wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Ulikuwa upanga mkali uliotumiwa na vikosi vya anga ambao kupitia usaidizi wa kimungu uliweza kukata vichwa vya maadui na mikono yao, kamanda huyo amesema. Kamanda Mousavi amesema kulipiza kisasi kwa kikosi cha wanaanga cha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kulizidisha kwa mbali mashambulizi yake wakati wa vita vya kutishwa vilivyoanzishwa na Iraq katika miaka 1980. Meja Jenerali Mousavi amehakikishia taifa zima la Iran kwamba ikiwa adui atafanya kosa jingine, wanajeshi wetu watasimama imara kutoa jibu la kujumuisha na lenye nguvu zaidi. Anasema wakati huu Iran imeonyesha heshima yake katika ulimwengu na kwamba maadui wamekuwa na wameingia uoga katika kufanya mashambulizi na wanaombana wenyewe kwa wenyewe sasa waiombe Iran iachane na mpango wa kuzalisha makombora ya masafa marefu. Amesisitiza kuwa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vilikabiliana na uvamizi wa Israel na Marekani kwa nguvu na uwezo kamili wa kijeshi bila uoga wakati wa mashambulizi ya kichokozi ya mwezi uliopita ya Tel Aviv na Washington. Jenerali Mousavi amesema kuwa vita vya kutishwa vya siku 12 vilithibitisha uhalali wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwani vikosi vya ulinzi vya nchi hiyo vilikabiliana na uonevu na uchokozi kwa nguvu zote, na hatimaye pia vikosi hivyo viliweza kuonyesha kwamba vina uwezo wa kuidhalilisha hata Marekani ambayo baadaye rais wake Bwana Donald Trump alikuja kutangaza kusimamishwa kwa vita hivyo. Mnamo siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alitangaza kwamba Israel haipaswi kuwa na makombora ya masafa marefu, lakini wachambuzi wa mambo wakasema kwamba ni baada ya kuona mashambulizi makali yaliyofanywa na Iran katika maeneo mbalimbali huko nchini Israel, na hivyo anaona kwamba makombora ya Iran ya masafa marefu ni makombora hatari na yenye kuweza kuiangamiza Israel. Endelea kutufuatilia mtazamaji, usisahau ku like, usisahau ku comment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.